Yes, ibara katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mama yake na Victor alikuwa anamwambia Victor, usinichanganye mwanangu, nataka niende kwa huyo mwanamke anaitwa Rara. Aniambie huyo mtoto kamtolea wapi? Mama Victor amecharuka kweli kweli, anaona sasa mambo yanazidi kuwa mengi. Anafunga safari, anakwenda kuonana na huyo Rara. Itakuwaje huko? Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu 26. Sasa karibu kwenye hii sehemu ya 27 tupate kujua mambo jinsi yalivyojiri. Bwana, karibu. Baada ya dakika chache, gari lao aina ya Toyota Land Cruiser iliondoka kwa kasi kuelekea Tuangoma. Majira ya saa 8 kasoro za mchana, gari la Mama Victor ilifika kwenye nyumba hiyo ya kifahari, lakini ilikuwa ni tulivu. Rara alikuwa sebuleni akiwa amevaa kanga moja ya haraka, akiwa amejibana vibaya, huku mtoto wake akiwa amelala kwenye sofa dogo kando yake. Aliposikia gari linawasili, alinyanyuka na kutazama dirishani. Alipomwona mamake Victor akishuka mwenyewe, uso wake ulipoteza kabisa utulivu. Binti huyu Rara alianza kutingishika, alijua kabisa balaa limekuja. Mama Victor aliingia ndani bila hata kugonga mlango. Alikuwa amesimama kama vile mlingoti. Macho yake yalikuwa ni makali kama simba aliyenyang'anywa mwanae. Kwa hiyo wewe ndo kikaragosi uliyekuja kuharibu ndoa ya mwanangu Victor, si ndio? Rara alimeza mate na kisha akasema, kwanza shikamoo mama. Lakini la pili, mimi naitwa Rara Samueli. Wewe usiniite mimi mama yako. Sina uhusiano wowote wa kifamilia na wewe. Nataka unieleze wazi, unafikiri ya kwamba huyu mtoto ni wa Victor kweli? Ndiyo, ni mtoto wa Victor. Sijawahi kuwa na mtu mwingine zaidi ya Victor. Rara alijibu kwa sauti ya ujasiri. Mamake Victor alitembea hadi alipokuwa mtoto, akamwangalia kwa umakini. Ni kweli sura ya mtoto ilikuwa inalingana kwa kila kitu na Victor. Na kwa nini hukujitokeza mapema mpaka mtoto amekuwa hivi? Kwa nini siku ile mlipokutana kwenye kituo cha gesi hukusema chochote? Mama, nilijua Victor yuko kwenye wakati mgumu na mkewe. Sikutaka kuliingilia, lakini maisha yamenishinda. Mtoto anahitaji baba yake. Unajaribu kumzunguka kijana wangu, si ndivyo? Hapana. Kwanza sina sababu ya kufanya hivyo. Huyo ni mjukuu wako, ni damu halisi ya kijana wako. Na kama huamini, basi subiri DNA. Mama Victor alicheka kwa dharau, akasogea hatua tatu mbele. Na wewe umefikaje hapa kwenye nyumba ya mwanangu? Au sasa hivi kila kahaba tu huko anaamini kwamba anaweza akapata haki mbele ya wazazi wa watu, si ndio? Rara alitabasamu. Usiniite kahaba mama. Mimi ni mama wa damu ya mtoto wa mwanao. Kama Victor alijikosea, basi hiyo ni juu yake. Usinibebeshe dhambi yenu ya kifamilia mama. Mama Victor alishindwa kuvumilia. Alinyosha kidole chake cha shada huku akiwa anamwambia, sikiliza vizuri we binti. Wewe ni mharibifu tu kama waharibifu wengine. Mwanangu alikuwa kwenye ndoa, tena na binti wa heshima, binti wa familia ya kifalme, na wewe umejitokeza kama mdudu tu kwa ajili ya kuharibu ndoa ya kijana wangu Victor. Hii familia haitokubali dharau ya mtaa wako. Hapo Rara alicheka kwa dharau na kisha alimkazia macho mama Victor kana kwamba anatazama mdoli wa plastiki. Unazungumza sana, yani kana kwamba sio wewe uliyemlea Victor akawa na tamaa ya nje ya ndoa. Mbona kwenye hilo ulijilaumu kwa malezi ya kijana wako Victor? Na kama huyo binti wa kifalme sijui ni wa maana sana, basi kwa nini Victor alitafuta utamu wa mtaani ambao nyinyi mnauzungumzia? Kama huyo binti wa mfalme angekuwa ni wa maana, it means kwamba Victor asingenitafuta mimi. Mama Victor alinyanyua mkono kana kwamba anataka kumwasha kibao Rara, lakini alijizuia kwa nguvu ya utu uzima. Alivuta pumzi na kisha akasogea karibu zaidi ya Rara akamwambia, sitaki hata kuona huu uso wako.
Na huu mzigo wa tamaa na huyu mtoto usichukulie kwamba ndo tiketi ya wewe kuingia kwenye familia yetu. Tutafanya DNA na ikigundulika huyu mtoto si wa Victor, na hata kama ikigundulika ni mtoto wa Victor, hautakuwa na nafasi katika maisha ya Victor. Rara alimsogelea mama Victor mpaka nyuso zao zikakaribiana kiasi cha kupumuliana. Rara akasema, basi tufanye DNA haraka, ila usidhani ya kwamba nampenda Victor kwa sababu ya hela. Sina muda kujipendekeza kwenye familia yenu ya kisiasa eti kwa sababu ya hela, lakini kama Victor alinipachika mimba, basi mtoto wake atakula kama mtoto wa mtu mwenye jina. Kama huwezi kushika hilo, basi utanielewa kwenye mkutano wa wanaharakati wa haki za kina mama. Mama Victor alirusha mkono wake angani kwa hasira, lakini aligeuka na kisha akatoka nje. Alipofika mlangoni aligeuka tena na kisha akasema kwa ukali, wewe usijisahau we binti, dunia inajua kutetea haki, lakini haitetei uzinzi. Sasa jiandae kwa aibu ya maisha utakayokwenda kuipata. Rara alicheka, alimpigia makofi ya kumdharau Mama Victor huku akizungumza kwa sauti. Hii ndiyo bongo mama. Huku mtando utakayeamua sasa nani ni nani na nani ni nani. Liweke hilo akilini mwako. Mama Victor alitokomea nje, macho yake yakitoa cheche. Rara alirudi kwenye sofa, alimchukua kijana wake kwa upendo wa dhati, alimbusu kwa upole huku sauti yake ikitetemeka kwa hasira na msimamo. Akamwambia, mwanangu, tutapambana hata kama dunia inatupinga kwa jina. Mama yako mimi ni jeshi, tutaishi kama watu wenye haki, sio kuombewa tu msamaha. Naam. Wakati huo msikilizaji, Victor alikuwa njiani akielekea Ikulu mara baada ya kuitwa na Mheshimiwa Rais. Mchana wa hiyo siku, jua lilikuwa lipo juu ya kichwa likiwaka kama gesi ya mlipuko. Ukimya wa Ikulu haukuwa wa kawaida, kama hewa nzito iliyojaa mashaka na hasira isiyoelezeka. Wakati gari la Victor likiwasili getini, walinzi waliokuwa wapo kwenye zamu walipiga saluti kwa heshima ya kawaida, lakini macho yao hayakuwa na ukarimu wa siku zote. Walimfungulia lango. Victor aliingiza gari taratibu mpaka sehemu ya maegesho ya magari binafsi ya viongozi wa karibu. Akiwa bado hajamaliza kuzima injini, mlango wa nyuma wa ukumbi mkuu wa mikutano ulifunguliwa kwa nguvu. Msaidizi mmoja wa rais alitoka kwa haraka na kumpa ishara Victor kwamba anatakiwa aingie. Bila hata kutikisa kichwa, Victor aliteremka kwenye gari akaenda moja kwa moja hadi ndani. Rais alikuwa ameketi kwenye kochi, miguu yake ikiwa imevuka huku mikono ikiwa imekunjwa kifuani. Jicho lake la kushoto Mheshimiwa Rais lilikuwa limelegea kidogo, lakini la kulia lilimtazama Victor kwa ukali wa simba aliyejeruhiwa. Victor, hebu kaa chini. Aliongea kwa sauti ya chini lakini nzito yenye mamlaka. Victor alikaa, mgongo wake ukitulia sawa sawa, lakini uso wake Victor ulionyesha mchanganyiko wa heshima na tahadhari. Binti yangu Eliana amevunjika moyo, ameumizwa, na aliyemuumiza si mwingine bali ni wewe. Victor alitaka kufungua mdomo, lakini kabla hajazungumza chochote, Mheshimiwa Rais alinyanyua mkono wake akamwambia, usijitetee Victor, sijakuita hapa ujitetee. Najua kila kitu, najua kila kitu. Najua kuhusu huyo Rara pamoja na mtoto wake. Hii ni aibu kwa familia yangu Victor. Umeiaibisha Ikulu. Umemuumiza binti yangu Eliana kwa kiasi ambacho sijawahi kumwona mwanangu katika hali ile. Lakini mheshimiwa, naomba niseme Victor, Victor. Rais alirudisha sauti kwa ukali. Niliweka imani yangu kwako, nikakuamini. Nilimpa binti yangu mtu niliyemwona ana heshima, msomi, mwenye maadili. Lakini leo hii unapokea wanawake wa mitaani ndani ya nyumba ya mke wako, mbele ya mtoto wako, mbele ya walinzi na wafanyakazi wa nyumbani. Victor, hili swala halikubaliki. Victor alihema kwa nguvu na kisha akasema kwa sauti yenye ujasiri lakini yenye huruma, Mheshimiwa Rais, nisingekuja hapa kama sikuwa na heshima kwako. Lakini naomba nikiri kitu kimoja. Mimi siujui ukweli ni upi na uongo ni upi. Siwezi kusema kwamba huyo mtoto ni wa kwangu au la. Kumbukumbu zangu mimi bado hazijakaa sawa mheshimiwa. Nimesahau vitu vingi kwenye maisha yangu. Siwezi hata kuunganisha matukio vizuri. Nimeshtuka tu kama ulivyoshtuka wewe na kuja kuambiwa mimi nina mtoto na Rara. Lakini huyo Rara simjui. Sijui huyo mtoto, sijui chochote mheshimiwa. Hata kama haujui, lakini hilo la wewe kutokujua haliondoi aibu, haliondoi mateso aliyopata binti yangu Eliana. Mwanangu yuko hospitalini leo. Sio kwa sababu ya maradhi ya kawaida, bali ni kwa sababu ya mshtuko wa moyo. Amepoteza fahamu kwa sababu ya uchungu wa mapenzi. Na wewe ulikuwa unamsaidia adui yake apige hodi mpaka chumbani kwake. Kweli Victor? Victor alimtazama Mheshimiwa Rais na kisha akaongea kwa nguvu zaidi. Naomba unisikilize mheshimiwa. Siwezi kuapa ya kwamba yule mtoto mimi si wa kwangu, lakini ninachokijua mimi ni kitu kimoja. Sikuwahi kumtupa Eliana. Sikuwahi kumsaliti kimakusudi. Nilimpenda na bado nampenda Eliana. Siwezi kukubali kumwacha katika hiki kipindi kigumu. Siwezi kumpatia talaka Eliana. Sikiliza vizuri we kijana. Unaelewa ya kwamba hii familia ni taasisi ya taifa. Hili ni jambo ambalo sio la kawaida kama vile ambavyo unalifikiria. Hili ni swala la usalama wa nchi. Mahusiano yenu yakiwa na mvurugano, taifa linapata jeraha. Binti yangu hawezi kuendelea na ndoa hii ya mateso. Victor alinyanyuka kutoka kwenye kiti na sasa macho yake yakawa yamejaa ukakamavu, akasema, Mheshimiwa Rais, kwa heshima yote sitakubaliana na hilo. Siogopi hadhi yako kama baba mkwe wangu wala kama kiongozi wa hii nchi. Ninamheshimu Eliana kama mke wangu, kama mama wa mwanangu na kama mwanamke ambaye alinikubali nikiwa sina chochote. Niko tayari kumlinda Eliana hata kama dunia nzima itaniambia kwamba niachane naye. Rais alimtazama kwa sekunde kadhaa Victor na kisha alivuta pumzi ndefu. Ukimya ulirejea kwa muda baada ya Victor kutoka kwenye kiti chake na kuonesha msimamo wake mbele ya Mheshimiwa Rais. Kitu pekee kilichosikika kwa sekunde kadhaa ni milio midogo ya saa ya ukutani iliyokuwa ikiweka tempo ya sitofahamu. Rais alitembea kwa hatua ndefu kuelekea upande wa dirisha refu la glasi. Akatazama bustani ya ikulu kwa sekunde chache. Mikono yake iliungana nyuma kama askari mstaafu anayekagua uwanja wa mapambano. Mheshimiwa Rais akasema kwa sauti ya taratibu lakini iliyobeba mamlaka, Sikiliza Victor. Ninaweza kuamuru kila mtu anayeingia hapa ndani asitoke. Ninaweza kufunga kila mlango na kuweka kizuizi kila kona ya hii nchi. Lakini leo nataka nizungumze na wewe kama mzazi na sio rais wa jamhuri. Hapo Victor alinyamaza, alihisi tone la jasho likimtiririka mgongoni. Hii ilikuwa ni zaidi ya siasa. Hii ilikuwa ni familia. Unajua mwanangu Eliana ni nani? Hapo Mheshimiwa Rais aliendelea kuzungumza na sasa akigeuka kumtazama moja kwa moja Victor. Eliana ni damu yangu mimi. Eliana ndo kila kitu kwangu. Nimemlea katika mikono yangu. Nimemlea kwa maneno ya hekima. Nimemwandalia dunia ambayo wanawake wengi wanaota kuwa na hayo maisha. Aliongea hayo Mheshimiwa Rais karibu kabisa na Victor, akaweka mkono mzito juu ya meza iliyokuwa imewatenganisha yeye na Victor. Na sasa mwanangu huyo huyo amelala hospitalini kwa sababu yako wewe kijana. Maisha yake yameyumba kwa sababu yako wewe Victor. Kivuli cha mwanamke mwingine, mtoto asiyejulikana ametoka wapi, inamtesa binti yangu. Aibu ambayo haifutiki kamwe. Victor, toa talaka leo leo ninapozungumza. Mheshimiwa, unaomba nini? Sisemi kama rais, ninaongea kama baba mzazi wa Eliana. Mwachie mwanangu aishi kwa amani. Toa talaka. Hii ndoa imeshafika mwisho wake. Victor alitabasamu kwa uchungu, alafu alitikisa kichwa akasema, Mheshimiwa Rais, Eliana ni mke wangu mimi. Nilimuoa kwa ridhaa yake na kwa baraka zenu nyi wazazi. Siwezi kutoa talaka kwa amri kama niko jeshini. Siwezi kumwacha Eliana kwa presha ya hisia. Na zaidi, siwezi kumkataa kwa kosa ambalo hata mimi bado sina hakika nalo. Victor, samahani baba, nisikilize. Naomba unisikilize. Umeongea nimekusikiliza, ila sasa hivi ni zamu yangu, naomba nisikilize. Najua sio kama sijui, najua kwamba nimekosea baba kwa njia moja ama nyingine. Najua kuna kivuli cha mtoto kipo. Najua kuna mwanamke ameingia bila staha nyumbani kwangu. Najua. Lakini najua pia mimi bado nampenda Eliana. Na haijalishi dunia nzima itanisukumia kiasi gani katika hili. Kama bado napumua, kama bado nipo kwenye hii dunia, sitakubali kumpatia talaka Eliana. Naombeni mnielewe ya kwamba hakuna chochote mimi ninachokijua kwenye maisha yangu kwa sasa. Kumbukumbu zote zimefutika. Hata atokee nani huko aje aseme kwamba ana mtoto wangu, ana mimba yangu, nitashindwa kujua kwa sababu sina kumbukumbu yoyote. Kwa sasa ninachohitaji ni support yenu nyinyi wazazi, na sio mimi kumwacha Eliana. Victor, hili ni ombi la mwisho. Kama mume mwenye busara, toa talaka kwa heshima kabla sijatumia nguvu ya kimamlaka. Mzee, heshima haitoi mamlaka. Heshima hutoka kwenye moyo wa mtu. Na moyo wangu bado uko kwa Eliana. Ninaweza kuondoka hapa bila cheo, naweza nikaondoka hapa bila mali, naweza nikaondoka hapa bila heshima kwa vyombo vya habari, lakini siwezi kuondoka bila mke wangu. Victor, hutoweza kulinda familia yetu kama bado una mzigo huo. Mzigo huo ndo moyo wangu. Ikiwa Eliana hatuamka kesho na kusema, Victor, unanifanya na kuchukia we kijana, basi nitaondoka mheshimiwa. Lakini siwezi kuondoka kwa sauti ya mtu mwingine, hata kama huyo mtu ni baba yake. Victor, narudia, hili jambo utajutia. Hutojua gharama ya kile unachokizungumza mbele yangu mpaka pale nitakapokuadabisha. Mheshimiwa, mimi utanisamehe sana, lakini huu ndio uamuzi wangu. Talaka sitoi na kamwe siwezi kuwa na huo mpango wa kutoa talaka, ama iwe leo ama iwe kesho. Mimi na Eliana tutatenganishwa na kifo tu na si kitu kingine. Ondoka pa Ikulu nisikuone haraka iwezekanavyo. Victor alinyamaza, alinyosha mkono na kisha akasalimia kwa heshima ya kijeshi na kisha aliondoka kwa utulivu. Mlango wa Ikulu ulipofungwa nyuma yake, alijua jambo moja: Vita haikuwa tu ya kulinda ndoa, bali ni ya kulinda heshima, utu na kile kidogo kilichosalia katika moyo wa Eliana. Dakika zilizidi kusonga, jua nalo taratibu liliendelea kupoa kwenye anga ya Dar es Salaam na kufanya vishazi vya rangi ya waridi iliyochanganyika na kahawia kuwa nyepesi. Victor alisimama kwa muda mrefu nje ya nyumba yake ya Twangoma, mikono mfukoni, macho akiangalia mbali kana kwamba huko mbele kulikuwa kuna majibu yote aliyokuwa akiyatafuta. Simu yake Victor ilikuwa iko mkononi. Aliinua na kupiga namba za daktari wake binafsi, Daktari Abasi. Hello Dr. Abasi. Naomba uje nyumbani kwangu Twangoma haraka iwezekanavyo, kuna jambo la dharura. Alisema kwa sauti ya chini lakini iliyojaa uzito wa maamuzi. Dr. Abasi akamwambia, sawa Victor, nitakuwa hapo ndani ya dakika 40. Sauti ya daktari ilijibu kwa ustadi wa kitaaluma kabisa. Victor hakusema kitu zaidi. Alikata ile simu na kuingia ndani kwa haraka. Alimkuta Rara akiwa kwa sebleni, amekaa mguu mmoja juu ya kochi na kwenye mkono wake wa kulia kulikuwa kuna juisi ya tikiti. Rara alikuwa anatazama TV kwa sauti ya juu sana huku mtoto akiwa amelala pembezoni kwenye mkeka wa manyoya. Rara alipomwona Victor alitabasamu bila hata kuona haya. Victor, hiyo sura mbaya tena ya nini tena? Unarudi kama mtu aliyepigwa shoti ya umeme bana. Alitania Rara kwa kejeli. Victor hakujibu. Alielekea moja kwa moja chumbani na kisha akatoka na bahasha yenye karatasi. Alikaa kwenye meza ya chakula na kuanza pale kuandika taarifa muhimu. Baada ya dakika chache, gari la daktari liliwasili. Dr. Abasi aliingia na begi lake la vipimo. Alimkuta Victor tayari ameshaketi mezani. Bila kuzungumza mengi, walifanya utaratibu wa kuchukua sampuli za mate kutoka kwa Victor na kisha wakamwendea yule mtoto ambaye alikuwa bado amelala. Dr. Abasi alichukua kwa umakini sampuli ya mate, akahakikisha kila kitu kimewekwa kwenye makablasha ya kimaabara. Rara alisimama pembeni tu, mikono yake ilikuwa iko kiunoni akimtazama huyu daktari kwa tabasamu la dharau. Victor, unajisumbua tu. Hakuna kipimo chochote kitakachobadili ukweli. Huyo mtoto ni wa kwako. Macho, pua, tabasamu, kila kitu ni kopi yako and paste na sura yako. Kama uamini, jiangalie kwenye kioo. Victor hakumjibu hata neno moja Rara. Alimtazama tu kwa jicho la kuchoka. Dr. Abbas alipomaliza kila kitu, alimpa Victor karatasi yenye taarifa ya maabara na kumhakikishia majibu yangekuja baada ya siku 3. Dr. Abbas, asante sana, unaweza tu kuondoka. Victor aliongea kwa sauti ya unyonge. Abbas aliondoka. Muda mfupi baadaye, Rara alikenua meno na kuanza kutembea huku akibembea kama ni giza filamu ya Kinigeria. Sasa Baba Benson, au niseme Victor, mume wa malkia wa Ikulu, utakula nini usiku? Mchele wa basmati au wali wa nazi? Au unapika mwenyewe? Maana najua kabisa hata jikoni pia hujui pa kuwasha. Victor alinyanyuka taratibu, alivaa koti lake la jeans, alichukua funguo ya gari bila kusema neno, akaelekea mlangoni. He, wewe ndo unaondoka? Basi umwambie wewe mama yako asijisumbue kuniletea mimi vitisho. Stoki hapa hadi DNA ithibitishe kwamba huyu mtoto si wa kwako. Kama ni wako, yani hapa mimi ndo stoki. Ninahitaji haki yangu. Maisha mjini ni magumu Victor. He, sio kila siku utapata jackpot ya kulea mtoto wa mchepuko na mke halali anakimbia. He. Victor alisimama kwenye mlango. Alimtazama Rara kwa jicho lenye upole na hasira, lakini hakusema chochote. Alifungua mlango akatoka. Akafunga kwa kishindo kizito kilichoamsha hata mbwa wa jirani. Rara alitingisha kichwa, akakunja midomo kama mtu anayeona mzigo wa dunia ukipita mbele yake. Hata kama ukienda, mtoto sio faili. Victor, huwezi kufuta hili. Alijinong'oneza Rara huku akielekea jikoni kwa madaha. Alijiona tayari kama malkia wa Twangoma. Msikilizaji, usiku wa Masaki ulikuwa hai. Taa zilikuwa zikiangazia mitaa kama nyota zilizoshuka ardhini, na kelele za muziki kutoka kwenye kumbi mbalimbali zilichanganyikana na milio ya magari na vicheko vya walevi waliokuwa wakitafuta usiku wa kusahau matatizo yao. Victor alikuwa ndani ya moja ya klabu maarufu tu ya kipekee iliyojificha katikati ya majumba ya kifahari, sehemu ambayo matajiri huja kupoteza hisia zao. Kwenye kona moja yenye giza, Palikuwa pana kiti cha pamba na meza ya glasi. Aliketi peke yake Victor. Glasi ya whisky ikiwa iko mkononi mwake, macho yake yalikuwa yamevimba, midomo yake ilikauka. Alikuwa amelewa, si kwa pombe tu, bali na maisha yenyewe yalimlewesha. Alizidi kushusha kinywaji kingine na kisha kingine, huku akiwa anawaza kwamba Rara ni nani haswa? Je, huyu mtoto ni wangu kweli? Eliana hivi bado atanipenda baada ya haya yote yaliyotokea? Nitapotea usiku huu. Labda nikilala barabarani naweza nikafa tu. Labda kifo changu kitamaliza haya yote. Hivi lini mimi nililala na huyo mwanamke Rara? Mbona sikumbuki chochote? Mbona kumbukumbu zangu hazirudi? Saa 7 usiku, muziki ndani ya klabu ulianza kupungua. Watu waliokuwa wamezidiwa pombe walianza kutambaa kuelekea kwenye magari yao na kuegemea ukuta wa vioo wa kihaha kujikumbusha majina yao. Victor alijitutumua na yeye. Aliingia kwenye gari lake Toyota Land Cruiser V8 nyeusi. Macho yake yalikuwa ni mazito, kichwa kizito, moyo wake mzito kuliko vyote. Alishika usukani kwa nguvu, alivuta pumzi na kisha ghafla mlango wa nyuma wa gari ulifunguliwa kwa nguvu. Binti mmoja mrembo sana aliingia kwa pupa. Alijibanza kwenye siti kwa nyuma huku akihema kwa hofu kama alikuwa akikimbia umauti. Victor alishtuka. Aligeuza shingo yake kwa haraka huku kichwa chake kikizunguka kutokana na pombe. Pombe ilizidi kudunda kwenye mishipa yake, lakini kila alichokiona kilimfanya sisimke mpaka mifupa. Uso wa binti huyo, macho yake, midomo yake, hata rangi ya ngozi ilionekana kama Eliana. Hapakuwa na tofauti hata chembe. Alikodoa macho yake bila kuchoka. Dunia ilionekana kusimama kwa muda na mapigo ya moyo wake ilianza kumwenda kasi. Hakuwa anaamini kile alichokuwa anakiona. Mwanamke yule naye alimtazama Victor. Binti yule naye alishtuka. Uso wake ulijaa mshangao usiofichika. Macho yao yalipokutana, walibaki akitazamana kimya kimya. Kimya kilitawala ndani ya gari. Ukimya mzito ulitokea, lakini ukimya huu ulikuwa una kelele nyingi sana mioyoni mwao. Ilionekana kama ni muda ulisimama hivi. Kila mmoja alikuwa ameshikwa na mshtuko, macho akizungumza zaidi ya midomo. Kila mmoja alikuwa na hoji kwa moyo wake kwamba huyu ni nani. Nje ya gari upepo ulivuma kwa kasi, miluzi ya upepo ilichanganyikana na milio ya bahari na kelele za mbali kutoka klabuni zilisalia kuwa hai. Lakini ndani ya gari la Victor palikuwa pana ukimya wa ajabu, ukimya wa majira ya dhoruba inayokaribia. Victor alishindwa kupumua vizuri, jasho lilimtoka taratibu, jicho lake halikuweza kabisa kuachana na uso wa msichana huyo, uso aliyouzoea, aliyoupiga mabusu, aliyoupenda kwa kina, lakini sasa ulikuwa uko pale mbele yake katika mazingira yasiyoweza kuelezwa. Wakiwa bado wako ndani ya gari wakitazamana tu kwa mshangao usioelezeka, ghafla sauti za miguu ya watu waliokuwa wakikimbia kwa kasi zilisikika hewani. Victor alishtuka, akageuka upande wa dirishani na kuangaza macho nje. Kulikuwa kuna kundi la vijana wapatao 6 au 7 wakitembea kwa haraka, huku macho yao yakipekua pekua pembezoni mwa barabara kana kwamba walikuwa hapo kwenye msako wa kitu cha umuhimu mno. Mmoja wa hao vijana alikuwa yuko mbele, sura yake ilionekana kuwa na jeuri iliyopitiliza. Akasogea mpaka kwenye dirisha la dereva upande alikokuwa Victor. "Wewe mzee," alisema kwa sauti kali, "umemwona demu mmoja kapita hapa mbio mbio? Ana gauni hivi jeupe, ana kiuno hivi chembamba, sura yake kama malkia hivi, kapita hapa hivi sasa hivi, umemwona?" Victor alipigwa na butwa. Moyoni alijua kuwa maelezo hayo yalilingana kabisa na yule binti alikuwa kwenye siti ya nyuma kwenye gari lake. Alimtazama yule kijana machoni na kisha akapumua kwa nguvu. Alijifanya kama hana habari. Akasema, "Hapana kaka, mimi sijamuona mtu. Ila kuna demu mmoja alikimbilia kule kushoto kwenye uchochoro ule kule. Nadhani kama sijui si ndio huyo. Basi mtamkuta karibu na lile duka la betri pale." Alisema Victor kwa haraka huku akionyesha upande tofauti kabisa. Kiongozi wa hilo kundi la hao vijana hakusita, aliwapigia wenzie miluzi kwa kuwaelekeza, wote wakatoka mbio mbio kuelekea upande ambao Victor alikuwa amewaonesha.
Baada ya kuhakikisha umepotea kabisa kwenye njia ya uongo, Victor alivuta pumzi ndefu, moyo wake ulidunda kwa kasi. Aligeuka nyuma na kumtazama tena yule binti aliyekuwa amekaa tu kimya siti ya nyuma. Binti yule alikuwa bado yupo, lakini sasa alikuwa anamwangalia Victor kwa tabasamu la utulivu, macho yake ya duara yakimulika zaidi usoni mwa Victor, kana kwamba anafurahia kila alichokifanya. Victor aliwasha gari na kuondoka eneo hilo kwa haraka mno. Aliendesha gari mpaka mahali tulivu karibu kabisa na maeneo ya Palm Village. Alipaki pembeni ya barabara chini ya mti mkubwa wa mwarobaini. Usiku ulikuwa ni utulivu na upepo ulikuwa ni wa baridi laini ukikatiza taratibu usoni. Victor aligeuka tena kumtazama yule binti. Moyo wake bado ulikuwa hauna majibu. Eliana, mbona hujanipigia hata simu? Kwa nini umetoka hospitali wakati bado hujapona vizuri? Na hao vijana waliokuwa wanakukimbiza ni akina nani? Tena usiku huu? Binti huyo alitabasamu polepole na kisha alinamisha kichwa kana kwamba hajashangazwa na maswali hayo. Na kisha kwa sauti nyororo yenye utulivu wa ajabu alizungumza kwa mara ya kwanza. Victor, mimi sio Eliana. Mimi ni Eliora. He! Victor alikakamaa ghafla. Uso wake ulijaa mshangao wa kina, mapigo ya moyo wake yakarudi kwa kasi ya ajabu, lakini sasa si kwa pombe, bali kwa mshtuko na sitofahamu ya kile alichokisikia. Umesema? Eliora? Ndiyo. Mimi ndi yule Eliora. Mimi sio mke wako Eliana. Ila najua kwamba nafanana sana na mkeo. Victor alikaa kimya. Alimwangalia binti huyo kwa umakini zaidi. Akamkumbuka vyema Eliora. Alikuwa meneja wake wa mgahawa, msichana aliyefanana mno na mke wake kiasi cha kushangaza. Lakini Eliora alisharipotiwa kufa kwenye moto wa mgahawa ule wa baharini. Mwili wake ulisemekana kuteketea kabisa. Sasa huyu mbele yake ni nani? Jini ama ndoto anaota? Au ni maono tu ya pombe yanamchanganya? Victor hakusema neno. Aliendelea tu kumtazama Eliora kwa mshangao, naye Eliora alimtazama kwa macho yale yale kupendeza, macho yaliokuwa na swali lisilokuwa na jibu. Usiku uliendelea kusonga, lakini Victor, I say, usiku huu ulionekana kama vile ulikuwa kama vile umesimama. Victor aliendelea kumtazama yule msichana kwa mshangao, macho yake yakikwepa kuamini kile masikio yake yamekisikia. Pombe iliyokuwepo kichwani ilianza kufifia ghafla, kama vile akili yake ilihitaji nafasi ya kuelewa zaidi ya kusahau. Unasema wewe ni Eliora? Alisema kwa sauti iliyochanganywa na mshangao na maswali mengi. Lakini mbona ilisemekana wewe uliteketea kwenye moto? Mbona kila mtu alisema wewe ulikufa na CCTV kamera zilionyesha kwamba Eliana alikusukuma kabla moto kuanza? Eliora alivuta pumzi ndefu. Alionekana kutulia, lakini ndani ya macho yake kulikuwa kuna historia ndefu ya mateso. Ni kweli, siku hiyo kulikuwa kuna mvutano kati yangu mimi na mke wako Eliana. Tulibishana na kweli alinisukuma nikaanguka chini vibaya sana kichwani. Nilipoteza fahamu na wakati huo huo moto haukuwa bado umeanza. Kwa hiyo na moto ulipowaka ulikuwa bado uko pale ndani? Hapana. Rafiki yangu wa karibu Chuba, kama unamkumbuka, yule jamaa ambaye uliwahi kunikuta naye kule Tegeta Nyuki, alikuja muda mfupi baada ya mimi kuanguka. Aliniona niko chini, aliniinua na kunikimbiza nje kabla moto huo haujashika kasi. Kwa nini sasa hakuna video hata moja ya CCTV kamera iliyoonyesha ukitolewa mwili ndani? Watu waliamini kabisa wewe kwamba uliungua na ukafa. Mwili waliosema ni wa kwako uliteketea kabisa. Ni kwa sababu video zile zilibadilishwa. Dennis, yule jamaa Aliwasha moto kwenye mgahawa wako. Yeye ndiye aliyefuta sehemu za CCTV kamera zilizoonyesha Chuba akinitoa. Alifanya hivyo kwa makusudi, lengo lake lilikuwa ni moja: kumpa Eliana kesi nzito ya kwamba alinisukuma hadi nikateketea ndani ya moto. Kwa hiyo Eliora, unamaanisha yale yote yalifanyika kwa mpango wa kuharibu ndoa yangu, si ndio? Ulikuwa ni mpango zaidi hata ya kuharibu ndoa yako. Victor, wale jamaa lengo lao lilikuwa ni zaidi ya kukuchafua. Ni zaidi ya kuchafua jina la rais. Ni zaidi ya kumpa Eliana sura ya muuaji mbele ya umma. Ilikuwa ni vita ya kisiasa. Victor, mimi nikawa kama chambo tu. Naam, kimya kilitanda tena ndani ya gari. Victor alinama, mikono yake ikiwepo kwenye usukani, akipambana na mchanganyiko wa hasira, mshangao na huzuni, na kisha kainua tena kichwa chake. Kwa hiyo siku zote hizi ulikuwa uko wapi Eliora? Mbona hukutokea? Mbona hukusema chochote? Mbona uliacha kila mtu aamini ya kuwa wewe ulikufa? Nilikuwa mafichoni. Mimi na Chuba tulikuwa tunashikiliwa na watu wa upande wa Dennis. Walituficha kwa nguvu. Walikuwa na mpango wao mkubwa. Hawakutaka sisi tuharibu kwa kuutoa ukweli. Tulifungwa kwenye nyumba moja ya kificho nje ya mji. Tulinyimwa simu, hatukuwa na njia ya kuwasiliana na dunia ya nje. Victor alifungua mdomo kutaka kusema kitu lakini alishindwa. Kinywa chake kilikauka na macho yakazunguka zunguka tu kana kwamba anatafuta hewa. Eliora akaongea kwa sauti ya chini sana. Leo hii nimewatoroka. Walikuwa hawapo muda mfupi. Nikaona hiyo ndo nafasi yangu pekee. Chuba alinisaidia. Nilitoka mbio mbio na nikaona taa zako za gari. Nikaingia bila hata kufikiria. Victor alimtazama kwa muda mrefu kabla ya kusema kwa sauti ya chini. Hivi unajua kwamba Eliana aliumia sana? Aliwaza ya kwamba alikusukuma hadi ukafa. Alijilaumu sana. Mpaka leo anaugulia hayo maumivu. Najua. Naomba unipe nafasi niende kumuona. Lazima nimwambie ukweli. Ni lazima aache kuumia kwa kosa ambalo hakufanya. Ingawa sikuwa na maelewano naye mazuri, lakini najua mimi nilikuwa ni sababu ya yeye kuwa kwenye matatizo. Victor alikaa kimya kwanza kwa muda na kisha akaangalia kwenye saa yake. Ilikuwa yapata majira ya saa 8 za usiku. Barabara ilikuwa iko kimya, lakini ndani ya gari moto hisia ulizidi kuchemka. Okay, sawa, nitakukutanisha naye ila sio kwa sasa. Kwa nini? Ina maana bado hamna maelewano toka kipindi kile? Yaani ni majanga tu Eliora. Nilikuwa nimeshapatana naye, kila kitu kilikuwa sawa, lakini ghafla balaa lingine likazuka. Balaa gani hilo? Kuna mwanamke kaja na mtoto anadai kwamba ni wa kwangu. Kwa kweli pole sana. Kwa hiyo umemkubali huyo mtoto? Kwa kweli sielewi kama nimkubali au la, ingawa kafanana sana na mimi. Kwa sasa nasubiri kipimo cha DNA ndio kitakachonipatia majibu kama nimkubali au nimkatae. Sawa. Vipi kuhusu mamangu? Naomba unipeleke hospitali nikamwone. Usiwe na wasiwasi, mama yako yuko salama tu sasa hivi. Na tayari alishatoka hospitalini, kwa sasa anaishi Sinza kwa shangazi yako. Basi nipeleke kama utojali. Sawa, nitakupeleka lakini kesho. Kwa sasa twende Tuangoma kwanza. Ila hatutakuwa wenyewe. Huyu mwanamke aliyeniletea mtoto nimemweka huko kwanza. Haituleta shida kwako? Shida itoke wapi? Hebu funga mkanda sasa tuondoke. Victor aliwasha gari na gari kaingia barabarani. Walipofika nyumbani Twangoma, gari la Victor liliingia taratibu kwenye uwanja wa mbele. Taa za barabarani zilikuwa zimezimwa na upepo usiku ukavuma kwa sauti ya mbali kama mlio wa bahari uliopotea. Eliora alishuka upande wa pili wa gari, akavua pale koti lake vizuri, huku akitazama jengo kubwa la kifahari lililosimama mbele yao kama kasri lililotelekezwa. Victor hakusema neno, alitembea moja kwa moja hadi kwenye mlango wa mbele, akafungua kwa kutumia pale ufunguo wake. Walipoingia ndani, joto liliwapiga kutoka sebuleni.
Joto lililoambatana na kelele za muziki mkubwa wa kizungu uliokuwa ukipigwa kutoka kwenye redio kubwa ya kisasa. Walishtuka kuona chupa za pombe za bei mbaya zikiwa ziko juu ya meza, zingine zikiwa zimeanguka chini na kuvunjika, pombe ikiwa imemwagika sakafuni. Rara alikuwa katikati ya sebule hiyo akiwa amevalia kanga moja tu iliyofungwa kiunoni, na nywele zake zilikuwa zimefungwa juu hovyo. Alikuwa akicheza kwa miguno ya pombe. Alizunguka kama alikuwa yupo kwenye kiwanja cha starehe. Rara alipomwona Victor na Eliora wamesimama pale mlangoni, alisimama kwa ghafla. Kwanza akayatikisa macho yake. Macho yake yalikuwa mekundu kwa ulevi. Rara alinua mkono wake uliokuwa umeshikilia glasi ya waini iliyokuwa imebaki nusu, na kisha akababaika kwa kusema kwa sauti nzito ya ulevi, "Ah, karibu, karibu nyumbani. Nyi wawili karibuni." Victor aliutazama uso wa Rara kwa hasira iliyojaa kifuani, lakini kabla hajafungua mdomo, Rara alimkazia macho Eliora na kusema kwa kejeli, "Ha. Kwa hiyo Victor, umeamua kumleta Eliana hapo nyumbani. Ina maana hujamwambia kama hii nyumba ni mali ya mtoto wangu Benson? Hii nyumba ni urithi wa mtoto wangu. Sasa anafanya nini hapa Eliana? Lakini hata hivyo mimi naishi kizungu, wala sina muda kuweka mambo rohoni. Kwa hiyo karibu sana malkia wa Victor. Eliora alijaribu kupuuzia, lakini Rara hakuacha. Alitembea kwa mwendo wa kuyumbayumba mpaka mbele yao. Alimkazia macho Eliora na kisha akasema kwa sauti ya kejeli zaidi, "Sikiliza we dada, hapa ni nyumbani kwangu. Hii nyumba ni ya mtoto wangu, urithi wake kutoka kwa baba yake. Sasa huna nafasi hapa, hata usiku wa leo utalala wapi? Kwenye store?" Rara, unawezaje kulewa kiasi hiki ndani ya nyumba yangu? Wewe unajiona hapo upo klabu, sio? Rara alipepesa macho, akasogea kwenye sofa na kisha akakaa huku akicheka kwa dharau. Nyumba yako? Unamaanisha hii nyumba ambayo nimekuwa nikipika na kufua huku mtoto wako anakula chips na sausage? Wewe uko bize kushika wake wa watu huko, alafu unakuja kunifokea. Rara, hebu acha hizo. Unamkosea heshima Eliora bila sababu za msingi. Na kama hujui, huyu sio Eliana, huyu ni Eliora. Huyo unayemkejeli ndiye mtu pekee aliyenisaidia kuelewa uhalisia wa yote yaliyojiri kwenye maisha yangu. Hata awe nani, si mkeo huyo? Si huyo ndiye aliyekufanya hadi ukasahau mtoto wako miezi kadhaa hapa, nikatazama mashoga zako akijifanya wake halali. Rara alichokuwa anakiongea hata kieleweki. Victor alimwangalia kwa macho ya hasira kali mno. Rara, nakwambia hivi, kama huu ndo mtindo wako wa maisha ya kulewa kila usiku huku mtoto akiachwa na dada wa kazi, basi usitegemee nafasi yoyote katika maisha yangu. Hii sio nyumba ya starehe. Leo iwe mwanzo na mwisho, ni marufuku kulewa ndani ya hii nyumba. Rara alipigwa na butwaa kwa sekunde chache, lakini kwa jeuri ya mtaa aliyozaliwa nayo alitamba kwa sauti na kisha akasema, "Nisikilize Victor, fanya chochote unachotaka kukifanya, mimi hapa sitoki. Hii nyumba ni ya mtoto wangu. Wewe ukitaka toka, nenda kwa huyo mke wako, lakini mimi hapa sitoki." Victor alikataa kuendelea na ubishi huo. Alimshika mkono Eliora na kisha akasema kwa upole, "Twende ndani Eliora." Bila hata kumwangalia tena Rara, alivuta mikono ya Eliora hadi chumbani. Walimwacha Rara pale ikiwa sebuleni akiendelea kuchezea tu pombe huku akipiga kelele zisizoeleweka. Eliora alipokuwa akitembea nyuma ya Victor kuelekea vyumbani, alizungumza kwa sauti ya chini. "Ulivyosema yupo na mtoto wako, nilidhani lakini sasa naona hali ni tofauti. Nisikilize Eliora. Huyu mwanamke ni mkanganyiko uliojitokeza kwenye maisha yangu, na kwa jinsi mambo yalivyokwenda, lazima nipate ukweli wote. Najuta sana kwa hili. Sijui nilikuwa nina akili gani mpaka nikawa na mwanamke kama huyu."
Naam. Walipofika chumbani, Victor alifunga mlango kwa nguvu. Ndani ya chumba kimya kilitawala, lakini mioyo yao iliendelea kuzungumza. Sasa sijajua unakula nini nikuagizie. Wala hata usijali Victor, nipo full. Nitakula tu kesho. Kweli? Ndio Victor. Hapa nataka kuoga kisha nilale tu, maana nimechoka sana. Afadhali leo nitalala usingizi mzuri. Basi sawa, uwe na usiku mwema. Ngoja mimi niende chumbani kwangu. Naam, msikilizaji, giza liliendelea kusakama anga, masaa yakasonga na hatimaye asubuhi ya siku iliyofuata iliweza kuwadia. Eliora alikuwa wa kwanza kuamka. Alitoka chumbani akiwa na suruali fupi ya kulalia pamoja na t-shirt ndefu ya Victor aliyokuwa ameivaa usiku kucha. Eliora alitembea kimya huku akikunja macho kwa uchovu hadi alipofika sebuleni akasimama ghafla. Rara alikuwa ameamka mapema na kwa mshangao wa Eliora alikuwa ameanza kufagia pale takataka zilizokuwa zimetapakaa usiku mzima, vipande vya chupa, mabaki ya chakula na karatasi za pombe. Dera alilokuwa amevaa lilikuwa ni refu huku kichwani akiwa na mtandio wa kawaida. Mtandio wa kawaida tu wa kina mama wa mtaani, lakini mtazamo wa usoni ulikuwa tofauti. Haukuwa tena ule wa mlevi aliyekuwa akicheza muziki kama kipopo, bali ulikuwa ni mtazamo wa binti aliyerudi kwenye akili zake kamili, mkaidi, jasiri na mwenye roho ya sina cha kupoteza. Rara alimwangalia Eliora juu mpaka chini kwa dharau, alafu alipumua kwa nguvu. We dada, asubuhi njema, alitamka kwa sauti ya kuchoma choma, akainama kuchukua chupa nyingine na kuitumbukiza kwenye karai la plastiki. Eliora hakujibu. Alikaa kwenye kochi pembeni, mikono ikiweko kifuani, macho yakimchunguza Rara kana kwamba anasoma maelezo ya adui yake wa muda mrefu. Rara hakumwachia muda mrefu. Alisimama wima na kisha akageuka na kumwambia, sikiliza wewe, najua ulivyotokea ghafla kama mawingu ya mvua isiyokuwa na dalili, lakini hebu fahamu kitu kimoja. Hii nyumba pamoja na sakafu yake, mabati yake na hewa ya oksijeni inayovutwa humu ndani, yote ni mwanangu. Hii nyumba ya urithi wake mwanangu. Wewe kama umetembezwa na Victor kwa raha zenu, sio shida yangu, lakini sio unakuja hapa na unajifanya kwamba una haki ya wewe kuwepo kwenye hii nyumba. Kwa hiyo kabla sijaanza kuhesabu hadi tatu, tafuta njia yako. Maneno ya Rara yalimfanya Eliora acheke kicheko kidogo cha dharau, na kisha alisogea taratibu, alisimama mbele ya Rara uso kwa uso akamwambia, sikiliza wewe, ulifika hapa ukiwa kuna suruali ya kubana na kiherehele cha mimi ni mama wa mtoto wake. Ukadhani watu wote tunaingia mitini, si ndio? Sasa sikiliza na unisikie vizuri. Kabla ya wewe na huyo mtoto wako hamjaleta nguo zenu kwenye hili jumba kutoka huko mlikotoka, nilikuwa tayari hapa na Victor kwenye nyumba, tukikaa tena chumba kimoja, tukila chakula mezani, sio sakafuni kama unavyofikiria. Hii nyumba haijaandikwa jina la mwanao wala la kwako, imeandikwa jina la Victor, na Victor mwenyewe ndio kanileta hapa. Kwa hiyo huna mamlaka yote ya kuniondoa kwenye hii nyumba. Mbuzi mmoja wewe. Maneno ya Eliora yalimfanya Rara akenue meno. Ha? Hivyo ni kichae? Alafu unasema kwa maringo kabisa yani. We mwanamke, usidharau mama wa mtoto. Hujui uchungu wa kumzaa mtoto. Mimi nilipokuwa naumia hospitalini, Victor alikuwa anagonga stari na mabinti wa bei che kama wewe. Maneno ya Rara yalimfanya Eliora tabasamu kwa dharau. Sawa. Haya, wewe ulimzaa. Lakini kumbuka kwamba wewe ndio ulimleta huku bila hata ya kuwa na uhakika wa DNA. Na ulivyofika ukaanza kuishi kama vile panya wa club. Pombe, kelele, kudhalilisha watu. Sikiliza, huku sio ghetto. Mami, hii ni Twangoma. Hapa kuna tiles za kuchemka miguu. Sio vumbi la mtaa wa Tandale ulikotoka. Sio vumbi la Tabata huko ulikokulia. Rara aliinua mkono wake na kisha akamkazia macho Eliora.
Unajifanya mstaarabu lakini roho yako imejaa ujinga wa kisasa. Umeshasema wewe sio Eliana, basi kaa pembeni. Mimi nilishajua Eliana alijua mahali pake, lakini wewe unaletwa hapa kama mzigo wa msimu. Na ukumbuke kitu kimoja, Eliora au nani sijui, I don't know, hii nyumba nitaitetea kwa damu na niko tayari kumwaga damu ya mtu kwa ajili ya mwanangu. Don't play with me. I'm a fire girl. Aliyesema hayo Rara. Eliora alipumua kwa nguvu, akamkaribia kabisa Rara, uso kwa uso, pua kwa pua, na kisha akamwambia, unajua nini dada, haya maneno yako yangeniogopesha kama ningekuwa nimekulia chini ya mti wa mbuyu, lakini nimekulia Buguruni nikiwa natafuta pipi za ukwaju huku nikiangalia mabishano ya wake wa mtaa. Kwa hiyo mimi unitishi kwa chochote Rara. Niko hapa na siendi kokote, na kama unamzuka leta, lakini hapa misiondoke. Na hii nyumba sipo kwa huruma yako, nipo kwa ruhusa ya mwenye nyumba ambaye ni Victor. Maneno ya Eliora yalimfanya Rara atikise kichwa kwa hasira, macho akimwasha kama mtu anayekaribia kuibua fujo la wazi. Sawa. Basi sawa, tuone sasa nani atasalimika. Eliora hakumjibu tena Lara, alimgeukia na kisha karudi chumbani. Alimwacha Rara akisugua pale sakafu kwa nguvu kana kwamba anasafisha hasira na roho yake. Wakati huo Victor alikuwa bado yuko kitandani. Uso wake ulikuwa umejikunja kwa uchovu. Kichwa kilikuwa ni kizito kwa mawazo yaliyokuwa yamemjaa. Bado hakuweza kuelewa kila kilichokuwa kinamkumba. Eliana hospitalini, Eliora akiwa hai ghafla, Rara akimiliki nyumba kana kwamba alijenga tofali la kwanza. Na sasa bado hajapata majibu ya DNA ya mtoto aliyekuwa ameletwa. Ghafla mlango uligongwa kwa nguvu. Victor alishtuka, aliketi haraka kitandani huku akipumua kwa hasira. Akauliza, nani tena? Alinungunika, ikabidi tu akafungue mlango kwa haraka, akitarajia labda ni mlinzi wake ama Eliora. Lakini sura ya kwanza aliyokutana nayo ilikuwa ni sura ya Rara. Rara akiwa amevalia dera jepesi, macho akiwa yametulia, lakini kauli yake ikishika moto. Victor alihema. Rara, unaniamsha sasa hivi. Kuna nini tena? Aliyezungumza hayo Victor bila hata ya salamu. Ilibidi Rara amkabidhi Victor bahasha ya blue. Shika hii fomu ya shule. Ni ya Bloomfield International School pale Masaki. Ni shule ya kimataifa kwa nursery na primary. Nimeona muda umefika mwanangu aanze maisha ya elimu ya kiwango chake. Kumbuka babake ni mtoto wa waziri mkuu, sio wa kinyozi wa Tandika. Victor alishika ile fomu taratibu kana kwamba ni barua ya mkopo kutoka TRA. Macho alichungulia ada safi ya namba ilikuwa imeandikwa ilikuwa haijafutika akilini. Ilikuwa ni dola 4,200. Ni kama milioni 10 na hivi. Victor alijikuta anashusha pumzi, alinua macho yake kwa hasira na kisha akamwambia Rara, hivi unajua unachokiongea? Hii ni ada ambayo ni zaidi ya milioni 10 kwa muhula mmoja tu. Ina maana kwamba kwa mwaka mzima ni zaidi ya milioni 20 kwa fedha zetu. Pesa ambayo hata mwanafunzi tu wa chuo kikuu hapati hii kwa muhula mmoja nchini. Rara alikenua meno kajeuri, akasema kwa utulivu wa hatari, sasa unashangaa nini? Baba wa mtoto ni nani? Wewe ni Victor, mtoto wa waziri mkuu. Utajiri unao wa kutupwa, unaendesha Range Rover, una nyumba zaidi ya 2 kama waigizaji wa Netflix. Alafu unataka mtoto wako asome wapi? Shule kata? Kweli Victor? Victor alikunja uso, akasema kwa sauti nzito, tatizo lako ni moja tu Rara. Unakimbilia mbele ya upepo bila kujua kama ni wa dhoruba au la. Mi bado sijathibitisha kama huyu mtoto ni wa kwangu. Hiyo DNA bado haijarudi. Wewe unaniletea fomu ya shule kimataifa.
Haya unayofanya ni maigizo au ni comedy? He? Victor, hata kama bado hujapata hiyo karatasi ya mshahara sijui ya nini ya maabara sijui. Hivyo macho yako yaoni Victor? Huyo mtoto hata sura yake tu ni uso wako. Haya unataka mpaka mtoto aje aseme kwamba hi daddy kwa sauti ya DNA ndio uamini ama? Victor alipiga hatua mbele, alimkaribia Rara. Nisikilize, usinichoshe Rara. Hii nyumba ni ya kwangu na bado ninajitahidi kuelewa yote haya. Sijui unanielewa. Umeniingilia kwenye ndoa yangu, sasa unakuja na fomu na kunipora hela. Sio kwamba sitaki kukusaidia, lakini siwezi kuruka hatua kwa mashinikizo yako. Mtoto ni mali ya wote, sawa, lakini sio kwa njia ya vitisho. He? Kwa sasa hivi unasema vitisho? Eti na kuingilia kwenye ndoa yako. Ulikuwa wapi miaka 4 iliyopita uliponitafuta mwenyewe kwa SMS na salamu za nitumie picha zako ukiwa na kanga moja? Au hukuwa wewe? Victor hapo alishtuka, alitazama chini na kisha juu, macho yakiwa na dalili ya kutokuwa na uhakika. Hakika hakuwa na kumbukumbu kamili. Hivi ni kweli? Mimi ndo nilituma hizo jumbe. Ungekuwa unakumbuka vizuri, usingeniita kahaba jana. Sasa unajifanya hutaki kusaidia mtoto. Kwa taarifa yako, kama hutolipa ada ya mtoto wangu, nitaenda kwenye vyombo vya habari. Sihitaji DNA, watu watajua tu. Victor wa waziri mkuu amemtelekeza mtoto wake, na dunia haitokuuliza uthibitisho. Ndio maana wanawake tunateseka sana sisi kwa sababu ya madume kama nyie. Victor kwanza ilibidi atulie kwa sekunde kadhaa akifikiria. Moyoni alihisi kweli kila neno la Rara lilikuwa lina ukakasi, lakini ukweli pia ulikuwa umejificha humo humo. Mtoto alikuwa na sura yake kweli kabisa. Alimwona mara kadhaa na kila akimwangalia hisia za ndani zinamwambia kwamba huyu ni mwanao, lakini bado alijua kuna mkono wa hila. Rara hakuwa msafi. Victor alihema na kisha akamwambia kwa sauti ya chini lakini yenye msisitizo, akamwambia, sikiliza Rara, najua unamjali mwanao, ila utaratibu lazima ufuate. Ningojee kwanza DNA irudi na baada ya hapo nitakupa jibu. Sio kwa vitisho, sio kwa matusi, ni kwa heshima. Kwa sasa sina uhakika na chochote. Hata kumbukumbu zangu tu bado mimi zinanichanganya. Kwa usinilazimishe kuwa baba wa hisia tu. Mimi nilitaka tu kujua. Nataka kujua, lakini si kwa presha yako. Hapo Rara alinyamaza, alimtazama Victor kwa sekunde chache na kisha akasema kwa sauti ya uchungu, kama usingekuwa mtoto wa mtu mkubwa, ningekutolea maneno ya mtaani. Ila sawa, tutaona hiyo DNA ikija utasema nini. Lakini kumbuka, ukizembea mitandao itabeba habari zako haraka kuliko DNA ya maabara. Hapo alimgeukia, akatembea kuelekea jikoni huku akiwa amekunja uso, na Victor akarudi pale kitandani, uso wake ukiwa na maswali mengi kuliko hata majibu. Baadaye kulipokucha zaidi, Eliora hakutaka kuendelea kukaa pale ndani. Alimwomba nauli Victor na kisha huyo akaenda Sinza kwa ajili ya kumwona mama yake, huku Victor yeye akirudi nyumbani kwake Kunduchi. Safari yake kutoka Twangoma hadi Kunduchi haikuwa ndefu, lakini safari ya ndani ya moyo wake ilikuwa ni ya maumivu yasiyoelezeka. Alifikiri baada ya vurugu za usiku na mzozo wa asubuhi, angalau leo angepata pumziko nyumbani kwake halisi, mahali pa amani pa kutafakari. Lakini alikosea. Gari lake lilipoingia getini, hakuona walinzi wake wa kawaida. Badala yake walikuwepo wanaume wawili waliovalia suti nyeusi wakisimama kama vile minara ya ukakamavu. Victor alishuka haraka, macho yake yakiwa yamejaa mshangao na paji lake likiwa lina mistari ya wasiwasi. Hawa tena ni akina nani? Aliwaza hivyo Victor. Alitembea hadi mlangoni, lakini kabla hajapiga hata hatua tano, walinzi wale wapya walimsogelea haraka na kumzuia kwa ishara kali za mikono. Samani, Huwezi kuingia hapa, alisema mmoja wao kwa sauti yenye ukakamavu, lakini sauti yenye heshima. Victor kwanza alicheka kwa sauti ya kejeli kwamba mnanifanyia utani ama nini? Eti jamani, hii ni nyumba yangu, nimejenga mimi mwenyewe tena kwa jasho langu. Ah, tunaelewa mkuu, lakini kwa sasa kwa mujibu wa agizo la mahakama, hii sio tena nyumba yako. He? Maneno hayo yalimgonga kama radi Victor. Alikumbwa na ukimya wa mshtuko wa ndani. Akasema, mnasemaje nyie? Hii sio nyumba yangu. Kwa amri ya nani? Kwa amri ya Mahakama Kuu ya Ardhi na Mali ya Ndoa. Mmiliki mpya ni Eliana Sarungi. Victor alijaribu kuwazidi nguvu, lakini walinzi walikuwa wako imara. Hakuwa na la kufanya. Hasira zilimjaa kohoni, moyo ukawa ni mzito, miguu ilisita kusonga. Aliamua kupiga simu kwa mwanasheria wao wa familia. Yes, hello akili. Hebu niambie, hii ni ndoto ama ni nini? Yaani nipo nyumbani kwangu lakini naambiwa kwamba nyumba imeuzwa. Hili linawezekana vipi bila mimi mwenye nyumba kuhusishwa? Victor alibubujikwa kwa sauti ya hasira kwa mwanasheria wao wa familia. Mwanasheria kwa sauti ya upole lakini iliyojaa hofu ya ukweli akasema, Victor, sikutaka kukupigia simu kuhusu hili kwa sababu hali yako ya kiakili siku hizi haiko imara. Lakini ni kweli mahakama imetoa amri ya mgawanyo wa mali kwa muda, na Eliana kupitia wakili wake ameomba udhibiti wa mali zote kwa madai ya usalama wa mtoto na mazingira salama ya kuishi. Unasemaje? Unamaanisha nyumba zote, biashara, magari, akaunti zangu? Yaani kwa sasa kila kitu kipo chini ya uangalizi wa muda wa upande wa Eliana? Ndiyo. Ni agizo la muda mpaka kesi ya ndoa yenu itapoweza kusikilizwa kikamilifu. Kesi gani? Mbona mimi sijafungua kesi? Kimsingi bosi, Eliana kupitia wakili wake wamewasilisha maombi ya talaka mahakamani. Hapo Victor alihisi kama vile mapigo ya moyo yamepoteza mwelekeo. Hakuwa na pumzi, hakuthubutu kutikisa simu wala kusema neno. Alitazama nyumba yake kwa huzuni. Bustani aliyopanda maua na Eliana, ukumbi aliokuwa amesherehekea miaka yao ya ndoa, sakafu ambayo Jovan alitembea kwa mara ya kwanza, vyote hivyo sasa vilikuwa ni historia. Kwa sekunde chache alitaka kupiga kelele, alitaka kuvunja geti, alitaka kuingia kwa nguvu, lakini akili yake ikamrudisha hospitalini. Eliana yuko kule, mgonjwa, mdhaifu, na huenda hata hajui kuhusu amri hiyo. Lakini Victor hakushawishika. Nisikilize. Najua hii sio amri ya Eliana. Eliana hawezi kufanya hili jambo. Hii ni kazi ya baba yake. Hii ni kazi ya rais. Ananiharibia maisha. Ananichukulia kama vile mimi ni adui yake. Naam. Victor aligeuka bila ya neno. Alifungua pale mlango wa gari lake kwa nguvu na kisha aliondoka kwa kasi. Wingu la hasira lilitanda usoni mwake. Aliendesha mpaka nyumbani kwa wazazi wake huko Mbezi Beach. Alipoingia sebuleni, mama yake na baba yake walipomwona tu uso wake tayari walishaujua ya kwamba kuna jambo limetokea. Alipovua koti lake na kulirusha juu ya sofa, alianguka kwenye kochi kwa nguvu kama mtu aliyeangushwa na dunia. Nimeporwa kila kitu: nyumba, biashara, gari, hata store ya vitabu. Vyote wamechukua. Eliana au baba yake wameamua kunivua kila ninachokimiliki. Mama yake alishika kinywa chake kwa mshangao, machozi yalianza kumtoka. Baba yake na Victor alisimama taratibu akamsogelea Victor na kisha akasema kwa sauti ya upole lakini ya kutia moyo, akamwambia, Victor, kijana wangu, wanakufanyia hivi kwa sababu wanajua wewe ni mtu wa maana. Hatutaachia hii ikupite, lakini haya yote umeyataka mwanangu. Kwa nini ulienda kujibizana na rais? Hivi ulifikiria nini wewe mpaka ukafanya hivyo? Yule ni mheshimiwa rais wa nchi, unawezaje kupinga mbele yake? Baba, mimi siongelei siasa hapa. Baba, mimi naongelea maisha yangu binafsi na ndoa yangu kwa ujumla. Rais anataka nimpe mke wangu talaka wakati mimi bado nampenda. Sasa kwa nini nifanye hivyo? Kama kweli unampenda, kwa nini umekuwa ukimsaliti mara kwa mara kiasi cha kumletea mtoto?
Unamletea mtoto nje ya ndoa. Baba, ina maana kwamba unawaunga mkono wao badala ya kuwa upande wangu? Anyway, hata hivyo sishangai. Wewe ni waziri mkuu, lazima uwe upande wao ili kibarua chako kisiote nyasi. Wewe mtoto, wewe chunga kauli zako wewe. Sijaupata uwaziri mkuu kwa kupewa pewa tu, bali nimeupata kwa kukidhi vigezo na masharti ya nchi. Umekosea sana kijana wangu. Hata kama nikiwa upande wako, haina maana kwamba wewe hujakosea. Kwanza umekuwa ukimsaliti sana mke wako, hiyo moja. Lakini jambo la pili, sijui ulifikiria nini mpaka ukaamua kuandika majina ya watoto wenu kwenye hati za mali zenu. Ona sasa, mkeo katumia hiyo kama njia ya kupora mali zako zote, kwa sababu mtoto wenu bado ni mdogo, lazima aishi na mama yake. Kwa hiyo katumia fursa hiyo pia kukomba mali zako zote. Alafu sasa hivi unasema kwamba mimi nipo upande wao badala ya kuwa kwako. Hebu niambie, naanzaje kuwa kwako kwa hiki ambacho ulichokifanya? Victor alikosa kauli. Ni kama akili yake yote ilikuwa imehama. Baba yake Waziri Mazanda alimtazama kijana wake na kisha akamwambia, sasa nisikilize kwa umakini kijana wangu. Usije ukakurupuka tu kutumia hisia kutatua hili jambo. Unapaswa kutumia akili, la sivyo atakayepoteza hapa ni wewe. Kwa sasa wewe tulia kwanza. Acha mimi niongee na Mheshimiwa Rais, natumaini kila kitu kitakwenda sawa. Naam, Victor aliamua kwenda chumbani kwake ambapo alijitupa kitandani huku akili yake ikiwa inawaza tu jambo lile lililopita siku mbili akiwa pale nyumbani kwao. Siku ya tatu majibu ya DNA yaliweza kutoka. Majibu hayo hayakuwa na utofauti na kile alichokidai Rara. Ni kweli kwamba mtoto Benson alikuwa ni wa Victor. Hivyo Victor hakuwa na namna nyingine zaidi ya kumkubali tu yule mtoto. Wakati bado alikuwa anafanya juhudi za kumpata mkewe Eliana ili aweze kuongea naye, lakini ilishindikana. Hata Eliana aliporuhusiwa kutoka hospitalini, bado Victor hakuweza kumwona mkewe. Kila alipokuwa akienda ikulu kumwona mkewe, alikuwa akiishia getini kwa kuzuiliwa kuingia ndani na walinzi wa ikulu. Siku zilizidi kusonga, huku familia ya Eliana ikiweka shinikizo moja tu la kumtaka Victor atoe talaka kwa Eliana, kitu ambacho Victor hakuwa tayari kufanya. Siku moja majira mchana, Victor akiwa nyumbani kwao Mbezi Beach, alikuwa ameketi sebuleni mwa nyumba ya wazazi wake akinywa tu juisi ya matunda, huku macho yake yakikodolea runinga bila kuelewa kile kinachooneshwa. Mawazo yake yalikuwa mbali mno, huku akiwaza kuhusu maisha yake yaliyovurugika, mali zake zilizoondoka kana kwamba hazikuwa zake, na penzi lake na Eliana lililogeuka kuwa historia ya maumivu. Aliwaza mengi. Tangu alipotengana miezi miwili iliyopita, Victor hakuwa sawa kabisa. Alijaribu kujishughulisha na mambo mbalimbali, lakini maisha yalionekana kama giza lisilo na kuwa na mwisho. Hapakuwa na mtu aliyemuelewa kikamilifu. Hata wazazi wake waliokuwa wakimfariji kila wakati walikuwa wanachoka kuona huzuni usoni mwake kila siku. Ghafla mlango wa mbele wa nyumba yao ulifunguliwa kwa nguvu ya ajabu. Baba yake ambaye ni Waziri Profesa Mazanda aliingia ndani akiwa amechoka kupita maelezo. Kwanza sura yake ilikuwa imekakamaa, mikono yake ikishika briefcase nzito na uso wake ukionekana kuwa na mawazo mengi yanayomwelemea kama jiwe kubwa kifuani. Victor alipomwona baba yake alishtuka. Ilikuwa ni nadra sana kumwona baba yake katika hali kama ile. Baba, umepatwa na nini? Mbona unatembea kama mtu aliyevurugika? Victor aliuliza kwa sauti ya upole lakini ya wasiwasi. Baba yake hakujibu. Alimtazama tu kwa macho yaliyopoteza nuru na kisha akasema kwa sauti ya chini, Victor, hivi unajua kuna mambo ambayo ukiyagundua unajuta ni kwa nini uliwahi kuyaamini kabisa? Baba, kuna nini? Mbona sikuelewi? Victor aliuliza tena. Hapo akasimama sasa, akiwa amejihisi jambo zito lilikuwa linakaribia kutokea. Baba yake hakumjibu. Aliingia moja kwa moja chumbani kwake, akafunga mlango kwa nguvu. Alimwacha Victor akiwa amechanganyikiwa zaidi. Baada ya kama nusu saa, nyumba ilikuwa iko kimya.
Victor alijaribu kujisaulisha kwa kuangalia runinga, lakini akili yake ilikuwa inampa ishara ya kuwa kuna jambo kubwa linaendelea. Kabla hata hajafanya uamuzi wa kwenda kuangalia, ghafla kilio kikubwa kilisikika kutoka upande wa vyumba vya juu. Ah, msaada, msaada! Ilikuwa ni sauti ya house girl wao akiomba msaada afahamikaye kwa jina la Maria. Victor aliruka kutoka alipokuwa ameketi kama mtu aliyeguswa na umeme. Alikimbia haraka akapanda ngazi kama vile mwenda wazimu. Alipofika chumbani kwa baba yake, alikuta house girl akiwa amesimama pembeni ya kitanda huku akitetemeka, macho akiwa yamemtoka kwa uoga. Baba yake alikuwa amelala upande mmoja wa kitanda, uso wake ukiwa umepauka na jasho likimtoka mwilini kwa wingi. Mdomo wake ulionekana kufunguka kidogo, kana kwamba alikuwa akijaribu kusema jambo, lakini sauti haikutoka. Baba, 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 unanisikia? Victor alimpapasa uso baba yake, aliinama akampulizia pumzi na kisha akamwambia Maria, hebu leta maji. Leta maji baridi haraka. Aliamuru hivyo Victor kwa sauti ya dharura, lakini hata kabla maji hayajaletwa, Victor aliona kitu kingine ambacho kilimfanya abadili kabisa mwelekeo wa akili yake. Pembeni ya kitanda juu ya meza ya pembeni kulikuwa kuna mafaili mawili yenye alama ya confidential. Moja ilikuwa lenye rangi ya kijani kibichi, jingine lilikuwa jekundu. Lililokuwa juu kabisa lilikuwa limefunguliwa kiasi na karatasi za ndani zilikuwa zimeanza kutoka nje kana kwamba baba yake alikuwa akizipitia kabla ya kuanguka. Victor alinyosha mkono wake kwa tahadhari kubwa mno, akachukua lile faili la kijani na kulifungua kwa haraka haraka. Hakuweza kusoma kwa undani, lakini macho yake yaliona majina mawili ya kampuni yaliyoandikwa kwa maandishi makubwa. Majina hayo yalikuwa ni Azad Stables Racing, kwa kiufupi ni ASR, na kampuni nyingine ilikuwa inaitwa Mel Bouch Company. Alikamata ile faili la pili la rangi ya damu, akalifungua pia. Karatasi za ndani zilikuwa zimechakachuliwa kwa njia ya ajabu. Zingine zilikuwa zimechorwa mistari ya rangi nyekundu zenye vichwa vya habari kama vile waziri na siri za urithi. Sehemu nyingine zikionyesha picha za watu asiowafahamu kabisa. Sasa Victor akajiuliza, haya mafaili yanahusu nini? Mbona kama sio mafaili ya kazi za kiserikali? Victor alijisemea kwa sauti ya chini huku mapigo ya moyo yakizidi kumdunda kwa kasi. Maria akasema, Victor, maji haya hapa. Maria alikuja pale na chupa ya maji baridi, lakini tayari Victor alikuwa amebonyeza kitufe cha emergency kwenye simu yake ya mkononi, akiomba gari la wagonjwa lifike mara moja. Alimnywesha baba yake maji kidogo mdomoni, lakini hapakuwa na mabadiliko. Dakika chache baadaye gari la wagonjwa lilifika kwa mbio na wahudumu wa afya wakaingia ndani kwa haraka mno. Baba yake na Victor aliwekwa kwenye machela na kisha akapelekwa moja kwa moja hospitali, huku Victor akiwa ameambatana nao akiwa na faili la kijani mikononi na lile jekundu akiwa amelifunga tena na kuliweka kwenye begi la mgongoni. Wakati gari linakatiza kuelekea hospitali kuu ya Aga Khan, Victor alikuwa ametulia tu kimya, lakini kichwani mwake kulikuwa kuna mlipuko wa maswali. Je, nini kilikuwa kwenye yale mafaili kilichomshtua baba yake mpaka kupoteza fahamu? Mwili wa baba yake ulikuwa uko pembeni kimya, lakini kwa Victor alikuwa na mawazo ya kupasuka kwa siri nyingine kubwa kabisa, siri ambayo huenda ikayumbisha familia nzima na misingi ya nguvu alizokuwa nazo, ikiwa ni pamoja na uhalali wa madaraka yenyewe. Walimfikisha waziri mkuu hospitali ya Aga Khan majira ya saa 8 hivi za mchana. Madaktari walikuwa tayari wamepewa taarifa mapema, waliingia kwenye chumba cha dharura haraka, wakaanza kumpatia pale huduma ya kwanza, huku wakimchunguza mapigo yake ya moyo na shinikizo la damu. Victor hakusimama wala kuketi hata kwa dakika moja. Alikuwa anazunguka korido za hospitali kama mtu aliyepotea njia. Kila daktari alikuwa anapita, Victor alikuwa anauliza swali moja kwamba babangu yuko vipi? Ilipofika majira ya saa 11 za jioni, mamake na Victor aliwasili hospitalini akiwa amevalia kitenge cha umoja wa kina mama, suruali nyeusi na mkufu mrefu wa dhahabu. Alikuwa ametoka kwenye mkutano wa wanawake viongozi. Alipokuwa amepewa taarifa ya dharura kwamba mumewe alizidiwa ghafla, alipoingia wodini alimkuta Victor akiwa ameketi kwenye sofa pembeni ya chumba cha wagonjwa wa dharura, macho yakiwa ni mekundu kwa kuchoka na mawazo. Mamake akasema, Victor, baba yako yuko vipi?
Victor alisimama na kisha akamkumbatia mama yake kimya kimya. Kwa mara ya kwanza tangu matatizo yote yaanze, alihisi haja ya kupokea faraja ya kweli kutoka kwa mama yake. Baba anapumua, lakini bado hajapata fahamu. Madaktari wanasema moyo wake ulipatwa na presha ya ghafla sana. Victor aliyesema hayo, mama yake hakusema chochote zaidi. Alimshika mkono mwanae na kisha wakaingia kwenye chumba maalum walichokuwa wametengewa wageni wa VIP. Majira ya saa 7 za usiku, mazingira ya hospitalini yalikuwa yako kimya. Mwanga wa bluu kutoka kwenye taa za koridoni ulitoa taswira ya huzuni, na hewa ya ndani ya jengo ilikuwa baridi kiasi cha kuhitaji sweta. Victor alikuwa bado ameketi pembeni ya kitanda cha baba yake akimwangalia kwa macho ya uchungu na maswali yasiyoisha. Kichwani mwake bado alikuwa akihangaika na yale mafaili aliyokuwa ameyaona mchana. Ghafla macho ya waziri mkuu yalifunguka pole pole. Alipepesa macho mara mbili kabla ya kumwona Victor akimwangalia kwa umakini. Waziri alijaribu kuinuka, lakini Victor alimsukuma taratibu akabaki pale kitandani. Baba, pumzika, usijisumbue, Victor alisema kwa sauti ya upole. Baba yake akamwambia, niko sawa, nataka kuondoka hapa. Siwezi kulala kwenye sehemu kama hii. Baba, tafadhali, hii ni kwa usalama wako. Daktari amesema bado unahitaji uangalizi. Tafadhali baba, naomba unisikilize. Victor alimsihi sana baba yake. Waziri alishusha pumzi ndefu, alikuwa na mashaka machoni mwake, kana kwamba alitaka kusema kitu kizito, lakini hakuwa na hakika kama ni wakati sahihi wa kukisema. Victor, umeshaelezwa kwa nini nilikuwa nimezidiwa leo? Hapana baba, sikutaka kukupa mawazo mengi usiku huu. Tuliamua tusubiri upate nafuu kwanza. Waziri aligeuza kichwa chake kidogo na kutazama juu ya dari, na kisha akasema kwa utaratibu, sikujua kama kuna siku nitaona maisha yangu yakibadilika kwa sekunde chache tu kwa sababu ya karatasi. Lakini ndivyo inavyokwenda kuwa. Baba, hebu naomba uniambie tafadhali. Najua kuna kitu kizito sana unakificha. Naomba uniambie sasa hivi baba, nitakusaidia. Tuambiane ukweli, kama ni kuhusu kazi, natumai naweza kukusaidia baba. Waziri mkuu alimtazama kijana wake kwa muda mrefu na kisha akafumba macho kama mtu anayepambana na maumivu moyoni, na baada ya sekunde kadhaa alifungua macho yake na kisha akasema kwa sauti ya kupasua ukimya, kama kweli unataka kujua ukweli, basi nenda kaonane na mtu mmoja anaitwa John Msepwa. Ni mfanyabiashara wa madini, anaishi kule Geita, lakini huwa anakuja Dar es Salaam mara kwa mara. Muulize kile alichoniletea leo na atakuelezea. Victor alijaribu kuuliza zaidi, lakini baba yake alishaanza kuzama kwenye usingizi wa uchovu. Mapigo ya mashine ya moyo yaliendelea kudunda taratibu, yakionyesha hali ya utulivu. Alionekana amechoka kupita kiasi, yani kama mtu anayepigana vita ndefu na mwili wake umekataa kabisa kuendelea kupambana. Victor alinyamaza, alimsogelea vizuri babake, akamfunika vizuri na blanketi na kisha alipiga hatua polepole kuelekea kwenye meza ya kando. Akafungua begi lake dogo, akatoa tena lile faili la kijani, akatazama. Haya mafaili, kwa maana hiyo majibu nitayapata kwa John Msepwa. Naam, huu ulikuwa ni mwanzo wa safari nyingine ya kutafuta ukweli. Safari ambayo Victor hakuwa na hakika kama alikuwa tayari kukabiliana nayo, lakini alijua hakuwa na chaguo tena. Kesho yake majira ya saa 3:30 za asubuhi, Victor alikuwa tayari ndani ya gari lake aina Range Rover, akikatiza barabara ya Morogoro kuelekea Kimara Temboni. Alikuwa na mihemuko ya aina yake. Kila alichokiona mbele hakikuwa na maana. Akili yake ilikuwa imejikita kwa mtu mmoja tu, John Msepwa. John alikuwa na jina kubwa kwenye biashara ya madini nchini, tajiri wa kutupwa, mwenye miradi mingi kutoka Geita hadi Kahama, na alikuwa anajulikana pia kwa kutumia pesa hovyo kwenye anasa. Victor hakupata tabu yoyote ile kufika nyumbani kwake. Nyumba yake ya ghorofa mbili iliyokuwepo nyuma ya uzio wa mawe marefu yaliyopakwa rangi ya kuvutia yenye kamera kila kona na walinzi waliovalia sare nyeusi wakiwa getini. Alipofika hapo, Victor alishuka na kisha akajitambulisha.
Mwambieni John ya kwamba Victor mtoto wa waziri mkuu amekuja. Victor alitamka kwa msisitizo. Haikuchukua dakika 5. Mmoja wa walinzi alimfungulia geti huku akimshangaa Victor kama vile hakutarajia mtu wa hadhi kama yake kutinga pale bila miadi. Alipoingia sebuleni, Victor alikuta jamaa mwenye sura ya ukali aliyevalia shati jeupe lililokuwa limechomekewa ndani ya suruali ya suti ya kijivu. Alikuwa ameketi kwenye kochi refu la ngozi. Mkononi alikuwa na glasi yenye whisky. Oh, Victor, John alisema kwa sauti ya tabasamu iliyojaa kejeli. Karibu sana mtoto wa mkubwa, umejitokeza bila taarifa. Sijui baba yako amekutuma au ni kwenye ziara zenu za kisiasa. Victor aliketi taratibu akamtazama jamaa huyo bila tabasamu. Kama hivyo, babangu amenitajia jina lako jana akiwa yuko hospitalini. Nimekuja kujua nini hasa kinachomsumbua mzee wangu. Ah. John alicheka kicheko kifupi cha dharau. Alizungusha kinywaji chake na kisha akasema, naona sasa baba yako ana pressure ya ukweli isiyohitaji paracetamol wala madaktari. Anaogopa siri kubwa kufichuliwa. Kwa mara ya kwanza fisadi mzito kama yeye amepata kigugumizi. John, naomba unieleze kilichokuwa cha ukweli. Kama kuna tatizo kati yako na babangu, ni bora nikajua sasa kuliko kutoa maneno makali kama hayo. Au unasema hivyo kwa sababu alitilia mkazo kukataa punguzo la kodi kwa wafanyabiashara wa madini? Unajua baba yako amekuwa akilitafuna taifa hili taratibu kama mchwa. Miaka kadhaa tulifanya dili kubwa sana kupitia sekta ya madini. Tulijivika majina ya wazalendo wakati tulikuwa tunahamisha mamilioni ya dola kwenda nje ya nchi. Hizi hela zimefungua kampuni ya mashindano ya farasi, kama unavyojua, kampuni nyingi. Kwa hiyo ni hayo tu. Sio hayo tu, kuna kaunti benki za siri huko nchi za nje, huko Uswizi na Malta. Baba yako ni mjanja sana yule, alijua kujiweka kisafi, lakini sasa kuna mtu mmoja huko Australia, mtu aliyefanya naye kazi, ana taarifa zote, anataka kuzitoa. Victor alinyanyuka taratibu, macho yake akimtazama John kana kwamba hakumwamini. Unasema kuna mtu huko Australia ambaye anataka kuweza kuharibu kila kitu? Ndiyo kabisa, na mbaya zaidi hatumjui ni nani. Inaonekana ni mmoja wa washirika wetu, mmoja wa wale tuliowatuma kutunza nyaraka na kusimamia miamala, lakini sasa anaonekana kutugeuka. John, ujue hizi ni shutuma nzito sana. Babangu ni mwadilifu, hawezi kufanya jambo kama hili. Victor, kuwa baba sio kitu rahisi. Kwako imekuwa ni rahisi kwa sababu tayari umekuta baba yako ana maisha mazuri. Lakini ukweli ni kwamba baba yako ameshafanya kazi chafu sana na kuchota fedha kupitia miradi mbalimbali. Sasa kama wewe ni mshirika wa baba, kwa nini usimtafute huyo mtu tukazungumza naye? Unajua tumejaribu lakini hatumii jina lake halisi. Tunawasiliana naye kwa barua pepe tu, na anatutisha kwamba atamtumia rais taarifa zote ikiwa hatutakubali kutuma kiasi kingine kikubwa cha pesa kwa akaunti ambayo yeye ametutajia. Victor kwanza ilibidi arudi kuketi taratibu. Moyo wake ulianza kufanya kazi kwa kasi. Maneno ya John yalimtumbukiza kwenye msitu wa mawazo. Baba yake alikuwa hatarini. Kama hizi taarifa zingevuja kwa rais, zingeenda kwa vyombo vya habari, si tu ingekuwa mwisho wa kisiasa kwa baba yake, bali familia nzima. Jioni ilipofika, Victor alionekana akiwa amejinamia ndani ya chumba cha maktaba ya familia yao kule Mbezi Beach, akiwa amezama kusoma mafaili yale mawili alikuwa ameona siku ile baba yake alipoanguka na kupoteza fahamu. Karatasi zilikuwa ni nyingi, lakini kila ukurasa aliogeuza ulimpa mapigo mapya ya moyo. Nyaraka za miamala ya fedha, risiti za benki kutoka Uswizi, Malta na majina ya kampuni hewa, na hati za usajili wa kampuni ya mashindano ya farasi huko Australia. Hali ya mshtuko ilimvaa kama mzigo. Jasho lilimtoka huku kope za macho zikitetemeka kwa hofu ya ukweli aliyokuwa na uelewa kwa mara ya kwanza.
Yale yote aliyosikia kutoka kwa John Msepwa sasa ilikuwa wazi. Baba yake, waziri mkuu, alikuwa ni fisadi mkubwa aliyejificha nyuma ya kivuli cha uzalendo. Victor akiwa bado ameshika faili la miamala ya midola ya mihela zilizokuwa zimehamishwa kwenye akaunti ya kampuni ya Red Hof huko Australia, mara mlango wa mbele wa nyumba ulifunguliwa. Tena ulifunguliwa kwa kishindo. Sauti ya mama yake ilisikika ikizungumza na dereva huku akisaidiana kumshusha baba yake kutoka kwenye gari. Victor alipitia dirishani kwa tahadhari, akawaona wakielekea ndani. Alihisi tumbo likimbana kwa mshtuko. Ilikuwa ni lazima aongee na baba yake, lakini si mbele mama yake. Victor alitoka kimya kimya mule maktaba, akajificha mlangoni, akawa anamsubiri babake apande juu chumbani. Baada ya muda mfupi akapiga hatua za haraka akampitia baba yake chumbani. Baba, tunapaswa kuongea, ila sio hapa ndani, alisema Victor kwa sauti ya chini lakini yenye uzito. Waziri alimtazama kijana yake kwa sekunde chache, akamsoma kwenye macho. Alionekana kaelewa fika ya kuwa mwanae alikuwa tayari. Walishuka taratibu hadi bustanini nyuma ya hii nyumba, mbali na masikio ya mama yao. Bila shaka umezisoma, si ndio, zile nyaraka? Waziri aliuliza kwa sauti ya unyonge. Victor alinyamaza kwanza, alivuta pumzi na kisha akasema zote. Na kila kitu John alichokisema ni cha ukweli. Baba, umetumia jina lako kula pesa ya taifa. Umetumia nafasi yako kuweza kujinufaisha wewe, na mbaya zaidi, kuna mtu anataka kufichua. Victor aliposema maneno hayo, waziri kwanza alishusha kichwa chini. Mara hii hakuwa na maneno kujitetea. Victor akaendelea kusema, baba, kama taarifa hizi zitafika Ikulu, rais hatofikiria mara mbili mbili. Itakuwa ni kesi ya ufisadi mkubwa zaidi kuwahi kutokea kwa kiongozi wa ngazi kama ya kwako. Mwanangu, ndo maana nilizimia mwanangu. Sio kama sijui, najua. Nilizani nitaweza kudhibiti kila kitu, lakini imekuwa tofauti katika kipindi ambacho hata sijategemea. Victor alimtazama baba yake kwa macho ya mtu aliyekuwa na maumivu ya ndani, akamwambia, baba, mimi nitakwenda Australia. Nitamtafuta huyo mtu na nitajua ni nani na kwa nini sasa anafanya haya. Lakini nitakwenda kama mimi na sio kama mtoto wa waziri. Sitaki majina ya siasa, sitaki kinga madaraka, sitaki mtu ajue nina uhusiano wote ule na wewe. Nikishamjua huyo mtu nitajua nini cha kufanya. Mwanangu Victor, hiyo ni hatari. Hawa watu sio wa kuchezea. Kuna mabilioni ya pesa yamehusika hapa. Ukianza kuchokonoa chokonoa hili unaweza ukapotea. Victor alitikisa kichwa akasema, baba, nimeshapoteza kila kitu. Nimepoteza ndoa yangu, nimepoteza jina langu, nimepoteza heshima yangu. Sina cha kupoteza tena. Hii ni nafasi pekee ya kulinda heshima ya familia hii. Mama hafai kujua hili. Acha aendelee kuamini ya kuwa hauna tatizo lolote. Walinyamaza kwanza kwa muda. Upepo ulipuliza taratibu, huku jua likitoweka kabisa, likiacha anga lililokuwa limekunjamana kwa giza. Sikiliza Victor, chukua tahadhari mwanangu, waziri alisema kwa sauti ya upole. Nina mashaka na watu wawili waliokuwa wakisimamia akaunti zangu huko. Huenda mmoja wao ndiye anayevujisha hizi siri. Ukifika kule, mwanzo wa majibu yako utapatikana katika kampuni hiyo ya mashindano ya farasi. Kwa kuwa sikuweka utambulisho wangu wazi kuwa mimi ndiye mmiliki wa kampuni ya ASR, utatumia hii nafasi kuingia Australia kama mmiliki wa hiyo kampuni. Utakutana na wasaidizi wangu huko, watakusaidia kwa chochote utakachoweza kukihitaji. Naam, Victor alimtazama baba yake kwa mara ya mwisho. Macho yake yalionyesha uzito wa jukumu alilokuwa amejipatia. Hakuwa tena kijana wa kiongozi mkubwa, bali alikuwa ni askari wa heshima ya familia yake. Siku iliyofuata, majira ya mchana, Victor alifunga safari kwenda ofisi za ubalozi wa Australia zilizopo hapa Tanzania kwa ajili ya kushughulikia masuala ya passport na visa. Akiwa njiani, ghafla alimwona Eliora akiwa anavuka barabara maeneo ya Msasani. Ilibidi apaki gari pembeni na kisha akamuita Eliora.
Eliora alipomuona Victor alitabasamu. Alisogea pale ilipokuwa gari la Victor na kisha kazama ndani. Hivi siku hizi umenizoea sana kiasi cha kuweza kunitofautisha mimi na mke wako kiurahisi tu eh? Ndio, wewe na Eliana kila mmoja na sifa yake ya utofauti ambayo ni ya kipekee sana. Ni kweli. Eliana ni tajiri, anavaa vizuri, hatembei kwa miguu kama mimi, ngozi yake nzuri na matunzo sio kama mimi, mlala hoi tu, kutwa kucha kiguru na njia anapigwa na jua. Ukisema hivyo unanikwaza ujue Eliora. Lakini ndio ukweli. Lakini sio yote. Kuhusu pesa hapo sawa, lakini kuhusu uzuri nyote mna ladha kipekee. Kwa mfano wewe unanoga sana hii style yako ya kukata nywele fupi na kisha unaweka bleach ya njano. Aise, yani unakuwa ni mtamu kinoma kama wanavyosema vijana wa sasa hivi huko mtaani. Unanipamba tu Victor. Kwanza mimi nakata nywele na kisha naweka bleach kwa sababu sina pesa kununua mawigi au kutunza nywele. Unajua kutunza nywele ni gharama eh? Na wala usijisumbue kutunza nywele ndefu. Uona noga zaidi ukiwa uko hivi na nywele fupi. Alafu kwanza tuachane na hayo mambo. Ulikuwa unaelekea wapi? Natafuta kazi Victor. Unadhani nitaendelea kukaa kwa shangazi yangu mpaka lini? Kwa nini utafute kazi wakati uko na mimi? Nilikwambia uende tu kumwona mama yako na sio kutafuta kazi. Victor, wewe una majukumu mengi. Una mtoto mpya wa kumlea sasa. Na isitoshe, nimeshakusababishia matatizo. Huenda kama sio mimi labda mgahawa wako usingechoma moto. Hapana Eliora. Kwa kilichotokea hata kama usingekuwepo, bado mgahawa ungechomwa tu. Kwanza haina haja ya kupoteza muda hapa. Hebu funga mkanda tuondoke. Tunaelekea wapi tena? Maana mimi nilikuwa naenda kutafuta kazi. Kazi umeshapata. Kesho tunaenda wote Australia. What? Unasemaje Victor? Australia? Victor, unasema kweli au unanitania? Unajua mwanzo mimi sijawahi hata kuingia tu pale airport ya Mwalimu Nyerere. Safari utaingia tena kupitia geti la VVIP. Naam, Eliora alibaki mdomo wazi. Furaha aliyokuwa nayo ilikuwa haielezeki. Maskini Mungu, alijikuta kilio kwa furaha. Kwenye maisha yake Eliora hakuwahi kuwaza kama ipo siku atakuja kupanda ndege, hasa ukizingatia maisha yake ya kimasikini. Hiyo ndege angepataje? Hiyo ndege angepandaje? Basi bwana, walikwenda mpaka ubalozini wakafanya taratibu zote za passport pamoja na visa. Haikuwa shida kwao. Haikuwa shida kwao. Taratibu zote zilifanyika, na hii ni kutokana na hadhi ambayo Victor alikuwa nayo. Na siku iliyofuata kweli bwana, waliweza kufanya safari ya kwenda Australia, akiwamo kijana Victor pamoja na bidada Eliora. Mambo yanazidi kunoga, lakini pia mkumbuke Victor anakumbwa na sakata la kutoa talaka. Inabidi atoe talaka ampatie Eliana. Itakuwaje? Na huyu binti aliyefanana na Eliana ambaye ni Eliora, itakuwaje? Maana ndo tayari ameshaambatana na Victor. Mara pap Victor ameamua kuchange gia angani bwana. Anampiga taraka Eliana afu anamchukua Eliora. Sio umefanana? Usio unafanana kwa kila kitu. Piga chini Eliana, unamchukua Eliora unaoa. Hebu ngoja tusubiri tuone katika sehemu 28 mambo yatakuwa vipi. Bwana, mimi naitwa Ankojay, asante sana kwa time yako. Usikose katika sehemu inayofuata. Kwa sasa niseme asante na kwaheri.